Tumesema kwa taarifa yetu kwamba sababu ambayo imechangia pakubwa kwa kutotekeleza mapendekezo katika mazungumzo yaliyopita ni ukosefu wa ile tunaita msukumo wa kisiasa, political will. Na sababu ambayo hiyo imekuwa ikikosekana kila mara ni kwamba saa zingine tunatarajia serikali ambayo iko wakati huo kutekeleza ripoti ya mazungumzo, ili hali baadhi ya wale ambao wako serikalini kwa wakati huo ni wahusika wakuu ambao wametajwa ama walikuwa katika ile serikali ambayo ilichangia katika utawala wa kiimla ambayo ilichangia hizo masuala ambayo tunaangazia katika ripoti. Kwa hivyo tumeweza kusema katika taarifa yetu kwamba wakati huu tunataka tuwe na kamati maalum, tusiwe tunafanya ripoti, tunafanya mazungumzo alafu tunawachia serikali ambayo ndio imekodolewa kidole kwamba ilikosea kutekeleza mapendekezo katika ripoti kama hiyo. Tunataka utekelezaji ambayo itakuwa ni tofauti na serikali iliyopo kwa sasa hivi, ili kamati hiyo kwanza isiwe ikitegemea kusapotiwa ama kifedha ama kwa njia yoyote ile na serikali iliyopo, kwa sababu tumejua kwa sababu ya conflict of interest serikali nyingi imekuwa ikiogopa kutekeleza ripoti kama hiyo.
Kitu cha kwanza wakati tunaanza kuzungumza habari ya dialogue ni vile tumeanza kuzungumza sasa. Unapata kuna opposition na kuna wale wana support dialogue. Hiyo ni ya kwanza. Wakati tuko na opposition na watu wako kwa opposition, tunapatia yule president ama huyo kiongozi atakuwa anaingia nafasi ya kuto implement ile ripoti itakuwa, kwa sababu hatajali, kwa sababu anajua wakati hawezi kuimplement inamaanisha ya kwamba wale watu walikuwa wamekataa hiyo dialogue wanamsupport. Lakini kile itakuwa tofauti vile tulikuwa tumesikia Honorable Raila akisema ya kwamba ile ripoti kwanza inaanza kwa mashinani. Hii dialogue ianze kwa mashinani. Inamaanisha ya kwamba kila Mkenya atakuwa amepewa nafasi ya kuparticipate kwa hii dialogue. Ya pili, hii dialogue ile ripoti itatoka kwa hii dialogue, wana expect kupeleka kwa referendum. Hizo ripoti zingine zinakuanga ni recommendation. Hii ikienda kwa referendum itakuwa sheria. Sasa sheria ni lazima uimplement, na inapatia watu nafasi ya ku ensure ya kwamba kuna accountability ya hiyo sheria na watu wanaweza kukuuliza. Lakini wakati ni ripoti ya commission, hiyo ni recommendation na kuna kitu inakulazimisha.